Rais wa Marekani Donald Trump apata fedheha kwenye Seneti baada ya kura yake ya turufu kushindwa. Nchi za Afrika zazindua eneo la biashara huria kote barani humo. Na mwasisi wa kampuni ya BioNTech asema huenda wakaongeza uzalishaji wa chanjo ya virusi vya korona kufikia mwishoni mwa mwezi huu. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amepata fedheha kubwa katika bunge la Senate jana baada ya maseneta wa chama chake cha Republican kuwaunga mkono wenzao wa chama cha Democratic katika kuishinda kura ya turufu ya rais kwa mara ya kwanza katika uongozi wake. Maseneta hao wameupitisha mswada wa sera ya matumizi ya ulinzi ambao Trump alikuwa ameupinga wiki chache kabla kuondoka madarakani. Walipokuwa wakikutana katika kikao cha nadra katika siku ya maadhimisho ya mwaka mpya, maseneta 81 dhidi ya 13 wamepiga kura na kupata thuluthi mbili inayohitajika ili kuishinda kura hiyo ya turufu. Kura 8 za turufu za Trump zilizopita ziliungwa mkono na bunge la Senate. Wabunge wa Republican pia wamepinga shinikizo la wabunge wa Democratic kuongeza malipo ya misaada kwa Marekani kwa ajili ya virusi vya korona kutoka dola 600 hadi dola 2000. Rais Trump pia anaunga mkono nyongeza hiyo ya fedha. Johannesburg. Nchi za Afrika hatimaye jana zimeanza rasmi kufanya biashara chini ya eneo huria la kibiashara kote barani humo baada ya miezi kadhaa ya ajizi iliyosababishwa na janga la virusi vya korona. Eneo hilo la biashara huria la Afrika linalenga kuwaleta pamoja watu bilioni 1.3 katika uchumi wa dola trilioni 3.4. Hilo ndilo eneo kubwa la kibiashara duniani tangu kuundwa kwa shirika la biashara duniani WTO. Wanaoliunga mkono eneo hilo wanasema litainua biashara miongoni mwa nchi jirani za Afrika. Benki ya Dunia inakadiria kwamba eneo hilo huenda likawatoa mamilioni ya watu kutoka kwenye umaskini ifikiapo mwaka 2035. Biashara katika eneo hilo ilikuwa inatarajiwa kuzinduliwa mnamo Julai mosi, ila uzinduzi huo ukaahirishwa kwa kuwa mazungumzo ya wahusika ya moja kwa moja hayakuweza kufanyika kutokana na janga la virusi vya korona. Berlin. Mwasisi na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya kutengeneza chanjo ya nchini Ujerumani BioNTech Ugur Sahin amesema kufikia Januari mwisho anatarajia kuwa na mpango wa kuongeza utengenezaji wa chanjo ya COVID-19. Akizungumza na gazeti la Ujerumani la Der Spiegel, Sahin amesema hali ya sasa kuhusiana na chanjo ya virusi vya korona hairidhishi kwa kuwa chanjo nyingi bado hazijaidhinishwa, kwa hiyo anahitajika kuongeza uzalishaji ili walizibe pengo lililopo. Kampuni ya BioNTech ambayo iko katika mji wa Ujerumani wa Mainz inashirikiana na kampuni ya Marekani ya Pfizer ili kuongeza utengenezaji wa chanjo hiyo. Chanjo ya kampuni hiyo iliidhinishwa na Umoja wa Ulaya kabla ya sikukuu ya Krismasi, na baada ya hapo mchakato mkubwa wa kutoa chanjo ukaanza. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Gibraltar. Wakazi wa Gibraltar wamepata afueni baada ya Uhispania na Uingereza kufikia makubaliano ya kulifanya eneo hilo kuwa sehemu ya Ulaya isiyohitaji viza kuingia ili kuendeleza usafiri wa watu katika mpaka wake na Uhispania. Bila ya makubaliano kufikiwa, usafiri wa watu ungekuwa umelemazwa na ukaguzi mkali wa watu na stakabadhi zao za usafiri mara tu Uingereza ilipomaliza kipindi chake cha mpito na Umoja wa Ulaya mnamo Disemba 31. Ila chini ya makubaliano yaliyotangazwa na Gibraltar na Uhispania, eneo hilo dogo litakuwa sehemu ya eneo la Schengen ambalo raia wake wanaweza kuingia katika nchi wanachama kwa kutumia pasi tu bila visa. Watu 15,000 wanaofanya kazi Gibraltar wanatokea Uhispania, hiyo ikiwa ni nusu ya wafanyakazi wa eneo hilo.
Kabul. Mwandishi wa habari wa Afghanistan ambaye pia ni mwanaharakati wa haki za binadamu ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana magharibi mwa nchi hiyo. Bismillah Adil Aimak ndiye mwandishi wa tano kuuawa katika kipindi cha miezi miwili iliyopita katika nchi hiyo iliyozongwa na mapigano. Aimak alikuwa njiani kuelekea nyumbani kwake baada ya kuitembelea familia yake, ndipo watu waliokuwa wamejihami walipolishambulia gari lake kwa risasi. Kulingana na msemaji wa gavana wa mkoa huo Arif Abir, watu wengine waliokuwemo kwenye gari hilo akiwemo kakake Aimak hawakujeruhiwa. Hakuna kundi lililokiri kuhusika na shambulizi hilo na Taliban mara moja imetoa taarifa ikijitenga na tukio hilo. Kamati ya kuwalinda waandishi wa habari CPJ imelaani mauaji ya waandishi nchini Afghanistan. Kinshasa. Afisi ya rais nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema Rais Felix Tshisekedi amewapa msamaha wa rais watu 26 waliokuwa wamefungwa jela kwa njama ya kumuua rais wa zamani wa nchi hiyo Laurent Kabila. Watu hao walihukumiwa kifo na maafisa wanasema baadhi wamefariki wakiwa gerezani, ila hakuna hata mmoja ambaye amenyongwa. Laurent Kabila aliuawa kwa kupigwa risasi na mlinzi wake katika kasri lake la mwezi Januari mwaka 2001. Mara tu baada ya kumuua, mlinzi huyo naye aliuawa kwa kupigwa risasi. Mtoto wa Laurent, Joseph Kabila, mara kadhaa alikataa wito wa kuwasamehe watu hao waliofungwa kwa kumuua babake. Na hatimaye Roma. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito wa kuwajali watu wapweke na wenye matatizo. Papa Francis ametoa wito huo kwenye mawaidha yaliyosomwa kwa niaba yake na Kardinali Pietro Parolin anayeshughulikia masuala ya nje, huo ukiwa ni sehemu ya ujumbe wake wa mwaka mpya. Na msikilizaji, kufikia hapo ndipo napofika mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
Taifa umesema kwamba dola bilioni 35 zitahitajika kwa ajili ya huduma za msaada katika mwaka huu wa 2021. Tutaijadili pia hali ya kiuchumi ilivyo kutokana na janga la korona na iwapo kuna matumaini ya uchumi kuimarika katika mataifa ya Afrika Mashariki.
Kwa kiasi fulani matumaini bado hayajawa ni makubwa sana. Hakuna mpaka hivi sasa vikao ambavyo vinaonyesha kwamba ni namna gani ambavyo nchi hizi kwa pamoja zimeamua kukaa pamoja kuweza kuona kwamba ni namna gani ambavyo wanaweza wakawasaidia wananchi au wafanyabiashara katika kuweza kurudi katika hali yao nzuri ya kibiashara.
Na mabadiliko ya tabia nchi yameendelea kuathiri pakubwa upatikanaji wa maji kutokana na ongezeko la joto. Nitakupasha zaidi juu ya hili. Naam, Umoja wa Mataifa umesema kwamba dola bilioni 35 zitahitajika kwa ajili ya huduma za msaada katika mwaka huu 2021. Kiwango hicho kikubwa cha fedha kinahitajika wakati janga la virusi vya korona likiwa limewaacha mamilioni ya watu katika hali ngumu ya mgogoro. Saumu Mwasimba anaiangazia ripoti ya Umoja wa Mataifa inayolitazama kwa upana tatizo la kibinadamu duniani.
Ripoti ya mwaka Umoja wa Mataifa inayoangalia hali jumla ya kibinadamu duniani inakadiria kwamba watu milioni 235 duniani kote watahitaji namna fulani ya msaada wa dharura katika mwaka wa 2021. Mark Lowcock, mratibu wa shughuli za msaada wa dharura katika Umoja wa Mataifa, amewaambia waandishi wa habari kwamba ongezeko hilo la watu watakaohitaji msaada limetokana kwa kiasi kikubwa na janga la virusi vya korona. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mwaka 2021 katika kila watu 33 duniani mmoja atakuwa katika uhitaji wa msaada, huku pia ripoti ya umoja huo ikisisitiza kwamba ikiwa watu wote hao watakuwa wanaishi kwenye nchi moja, basi nchi hiyo itakuwa ni nchi ya tano kwa ukubwa duniani. Ripoti hiyo ya mwaka msingi ni ripoti ya mashirika ya Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kibinadamu ambayo inatoa mwito katika suala zima la msaada wa kibinadamu, huku ikionyesha hali halisi ya kuongezeka kwa mahitaji ambayo inasababishwa na migogoro, watu kuachwa bila makazi, majanga ya kiasili na mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, mara hii ripoti hiyo imeonya kwamba hali hiyo ya kuhitajika msaada wa kibinadamu imeletwa zaidi na janga la virusi vya korona ambalo limeshaua zaidi ya watu milioni 1.45 Duniani kote na imesababisha hali mbaya zaidi kwa wale ambao tayari walikuwa wakiishi katika mazingira magumu. Fedha zilizotajwa na Umoja huo wa Mataifa kwa ajili ya msaada zinaweza kutosha kusaidia watu milioni 160 walioko kwenye hatari kubwa zaidi katika nchi 56 kote duniani. Aidha, ripoti hiyo imekumbusha kwamba kwa mara ya kwanza tangu miaka 1990 ufukara wa kupindukia uko kwenye hatua ya kuongezeka na kiwango cha umri wa kuishi kitapungua, huku pia idadi ya kila mwaka ya vifo vinavyosababishwa na HIV, kifua kikuu na malaria inaweza kuongezeka mara mbili.
Tuligeukie sasa swala la kiuchumi ambapo janga la korona liliutikisa sana ulimwengu katika mwaka wa 2020 na kupelekea mataifa mengi kuyumba kiuchumi, hasa kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa ya kupambana au kudhibiti virusi hivyo, ikiwa ni pamoja na kufungwa kwa biashara kadhaa. Mwaka huu 2021 ndio kwanza umeanza, na licha ya janga hilo kuwa bado lipo nasi, tunauliza je, kuna matumaini ya uchumi hasa wa Afrika Mashariki kuimarika? Swali hili na mengine nimemuuliza mtaalamu wa biashara na uchumi Walter Nguma aliyeko mjini Dar es Salaam, Tanzania, ambaye kwanza anatoa tathmini yake ya hali ilivyokuwa kiuchumi mwaka 2020.
Uchumi wa dunia hasa katika nchi zetu za Afrika ya Mashariki na Afrika kwa ujumla umepata kuyumba kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia mambo kama ya uzalishaji, mambo mengine ambayo yalikuwa yanapatia mataifa haya vipato, kwa kiasi kikubwa yalishindwa kufanya vizuri kwa mwaka 2020, kiasi ambayo ilipelekea kwamba mapato mengi yalishindwa kukusanywa, na ukiangalia zaidi ni kwamba biashara nyingi zilishindwa kufanya vizuri kutokana na tatizo hili la ugonjwa wa korona. Na hata pengine ugonjwa huu wa korona umepelekea hata kuwepo kwa misuguano ya kimaelewano kati ya nchi zetu hizi za Afrika ya Mashariki.
Kuna chochote ambacho kinaweza kufanyika ama serikali zetu zinaweza kufanya kusaidia hali angalau kurejea katika hali yake ya kawaida kiuchumi?
Kurejea katika hali ya kiuchumi kwa mwaka huu 2021, mojawapo ya mambo ambayo yanapaswa kutizamwa zaidi ni katika kuweza kuangalia zile sera za kibiashara, ni namna gani ambavyo wanaweza wakaenda kuzitizama katika namna ya tofauti ili kuweza kumpatia mfanyabiashara anayefanya biashara zake ndani ya Afrika ya Mashariki ahueni ya kuweza kufanya biashara, ikiwa ni pamoja na kwamba wakaangalie kwenye masuala ya kodi, wakaangalie kwamba ni namna gani ambavyo wanaweza wakawasaidia hawa wafanyabiashara kusiwe na ongezeko la kodi, na pia wakaangalie kwamba ni namna gani ya kuweza kubadilisha baadhi ya sheria ili kuweza kuwasaidia hawa wafanyabiashara kuweza kurudi katika hali yao nzuri, na hivyo kupelekea taifa kuweza kupata mapato yake vizuri.
Kama unavyosema, janga la korona limeathiri uchumi wa dunia, umeyumba kutokana na janga hili la korona. Sekta ya utalii imeathirika pakubwa, na sekta ya utalii ni sekta ambayo inachangia pakubwa katika mapato ya nchi. Kwa mfano, huko nako mikakati ipi iwekwe ili kusaidia sekta hiyo inayozidi kudidimia, kwa sababu janga la korona bado lipo nasi? Upande huo kutafutiwe mbinu gani za kuweza kuimarisha hali?
Ndio hile sasa tunasema kwamba lazima serikali zetu zipate kuona kwamba namna gani wanaweza wakaangalia namna ya kuweza kubadilisha baadhi ya sera na sheria ambazo zinaongoza baadhi ya sekta mbalimbali ambazo zinaletea taifa mapato yake, na mojawapo ni kwenye hiyo sekta ya utalii. Sasa ukija kutizama kipindi chote cha corona, sekta hiyo ni kama ilikuwa imelala, ni kama ilikuwa imekufa. Kwa hiyo sasa inabidi kwa sasa hivi zitumike nguvu za ziada au za kimakusudi ili kuweza kusaidia hii sekta isije ikashindwa kunyanyuka tena upya. Kwa hiyo serikali waje na sera mbadala na kuweza kutafuta ahueni kwa hizi sekta ambazo zinafanya kazi moja kwa moja na masuala haya ya utalii.
Sasa mwaka huu 2021 kuna matumaini ya uchumi labda kuweza kuonekana kidogo unapanda katika mataifa yetu ya Afrika Mashariki?
Matumaini kwa kiasi fulani matumaini bado hayajawa ni makubwa sana, kwa sababu ukija kuangalia mpaka hivi sasa, kwa mfano kupitia East Africa Community, hakuna mpaka hivi sasa vikao ambavyo vinaonyesha kwamba ni namna gani ambavyo nchi hizi kwa pamoja zimeamua kukaa pamoja na kuweza kuona kwamba ni namna gani ambavyo wanaweza wakawasaidia wananchi au wafanyabiashara katika kuweza kurudi katika hali yao nzuri ya kibiashara.
Ukija kutizama ni kwamba hata viongozi wakubwa wa nchi hizi za Afrika ya Mashariki bado unaweza kuona kwamba kuna utofauti. Kuna wengine wako kwenye kampeni, kuna wengine wako kwenye joto la kutaka kuingia kwenye uchaguzi, kuna wengine ndio wametoka kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ile kukaa kwa pamoja na kuweza kutupa sasa mtizamo wa kwamba ni namna gani tunaweza kuondokana na hii hali kwa sasa naweza nikasita kusema kwamba bado matumaini hayapo ya kutosha.
Nam ni mtaalamu wa biashara na uchumi Walter Nguma aliyeko mjini Dar es Salaam, Tanzania.
DW inapatikana pia kupitia mtandao www.dw.com.
Huku idadi ya maambukizi ya virusi vya korona na vifo vitokanavyo na virusi hivyo ikizidi kuongezeka kila kukicha nchini Ujerumani, mwandishi wa DW Astrid Prang katika maoni yake anasema mambo yanayoiponza nchi hii katika kukabiliana na virusi hivyo ni hali ya kujihisi kuwa ni nchi yenye nguvu kuliko nchi nyingine duniani pamoja na mfumo wake wa kulinda data. Saumu Njama anasimulia zaidi.
Idadi ya vifo inapozidi kuongezeka katika idara nyingi za afya ya umma, matokeo ya uchunguzi kutoka kwenye maabara yanaendelea kuingia kupitia fax, huku Wajerumani wakinunua bidhaa zao za Krismasi kupitia mitandao. Hii ni sinema ya uongo? Hapana, ni kweli kabisa. Ni ishara ya jinsi Ujerumani ilivyo nyuma katika masuala ya kidijitali, na inaonyesha pia uhaba wa teknolojia pamoja na sheria za kulinda data ambazo haziwezi kufanyiwa marekebisho. Ni mambo yanayoweza kuwa hatari sana katika kipindi cha majanga. Kufikia sasa zaidi ya watu 25,000 nchini Ujerumani wamefariki kutokana na COVID-19. Korea Kusini ina chini ya watu 700 waliofariki. Korea Kusini, Singapore na Taiwan ni nchi zilizoweka mfano mzuri kwamba mapambano ya kidijitali dhidi ya virusi vya korona yanaweza kuokoa maisha. Kulingana na chuo kikuu cha John Hopkins, Korea Kusini iliyo na idadi jumla ya watu milioni 52 imerekodi visa 47,515 vya maambukizi tangu mwanzo wa janga la virusi vya korona. Nchini Ujerumani, idadi kufikia Disemba 18, watu milioni 1.5 walikuwa wameathirika na virusi hivyo. Taiwan yenye idadi ya watu milioni 23 imeandikisha vifo 700 tu vya maambukizi na kufikia sasa chini ya watu 10 ndio waliofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Kufanikiwa kwa nchi za bara Asia katika kukabiliana na janga la virusi vya korona kumetokana na hatua za ukali: kujitenga unapoambukizwa virusi vya korona, kuvaa barakoa kila wakati na kuchunguza mienendo ya waathiriwa kidijitali ndiyo mambo muhimu yaliyozifanya nchi hizo kuwa hatua mbele kadhaa za nchi nyingine duniani. Na huku ikiwa ni kila siku mamilioni ya watu wanapeana data zao bure kwa mitandao kama Facebook, Amazon, Instagram na Twitter, app ya virusi vya korona haitumiki kabisa. Katika msimu wa machipuko, wakati ambapo ilikuwa ni lazima kuvaa barakoa nchini Korea, wanasayansi wa Ujerumani walikuwa bado wanaelezea shakashaka zao iwapo kuna haja yoyote ya kufunika mdomo au pua ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Ujerumani inawajibishwa sasa kutokana na kiburi hiki, kwani kulingana na shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo OECD, uchumi wa Ujerumani unatazamia kunywea kwa asilimia 5.5 mwaka 2020. Huko Taiwan na Korea Kusini maisha yanaendelea kama kawaida tu. Maduka na migahawa iko wazi. Uchumi wa Korea Kusini unashuka kwa asilimia 1 tu, ilhali wa Taiwan unapanda kwa asilimia 2.4 mwaka 2020. Ujerumani, kiondoe kiburi, iondoe ile dhana ya kujifanya wewe ndiye unayejua kila kitu. Kwangu mimi, kulinda afya za watu ni muhimu kuliko kulinda data zao. Mito ya watu kuchukua jukumu la kujilinda hailindi maisha yao, na zaidi ya yote, madai ya uongo ya wale wanaopinga uwepo wa COVID-19 hayaonyeshi kuwepo kwa uhuru wa kujieleza, bali ukosefu wa uwajibikaji.
Asante Saumu. Mabadiliko ya tabia nchi yameendelea kuathiri pakubwa upatikanaji wa maji na sasa kunashuhudiwa upungufu wa rasilimali hiyo muhimu katika maeneo mbalimbali ulimwenguni kutokana na ongezeko la joto. Mamilioni ya watu tayari wameanza kuhisi maumivu ya athari hizi na wengi wanakosa huduma ya maji safi. Waandishi wa DW waliangazia hali hii katika baadhi ya jamii na ripoti yao inasomwa na Lilian Mtono.
Katika jamii anayotokea kijana mwenye miaka 12 Filtino Taiza nchini Afrika Kusini, Na Shivdai Kumari wa miaka 12 huko nchini India tayari kunashuhudiwa athari zinazosababishwa na ukame na mafuriko. Wengi miongoni mwa jamii hizo wanakosa huduma ya maji safi. Miaka 12 ya maisha yake hapa duniani, Tais hajawahi kujua jambo jingine zaidi ya ukame. Mvua ni kitu cha nadra sana huko nyumbani kwake Karoo nchini Afrika Kusini, ambako kwa kiasi fulani ni jangwa. Mito na visima pia vimekauka. Na huko India, maelfu ya kilomita kutoka kwa Tais, kwenye jimbo la Bihar ambako anatokea Shivdai Kumari, mara kwa mara kumeshuhudiwa mafuriko ambayo kwa sasa yanakwenda sambamba na misimu ya mvua kubwa. Yeye pia ni mmoja wa waliougua baada ya kunywa maji machafu. Ongezeko la joto duniani kwa hakika linachangia pakubwa kwa mambo yote mawili, nikimaanisha ukame huko Karoo na mafuriko huko Bihar. Na matukio hayo mawili ya hali ya hewa yana athari kwa afya za Feltino na Shivdai, lakini pia kwa mamilioni wengine. Mkurugenzi wa taasisi ya masuala ya afya iliyojikita Boston, Marekani, Samuel Myers, ambaye pia ni daktari, anasema hivi sasa wanabadilika katika mifumo yote ya kiasili. Anasema na mabadiliko hayo yanaathiri afya ya mwanadamu na maisha yake kwa ujumla. Taasisi hiyo inalenga kuzungumzia mabadiliko ya kimazingira pamoja na athari zake kwa afya ya mwanadamu. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linabashiri ongezeko la takriban vifo 250,000 vinavyohusiana na mabadiliko ya tabia nchi kati ya mwaka 2030 na 2050, na hasa kutokana na utapiamlo, malaria na shida zinazosababishwa na joto miongoni mwa mengineo. Mabadiliko ya tabia nchi huathiri afya na miili katika njia nyingi. Joto la juu linaweza kuchochea pamoja na matatizo mengine, uchovu uliokithiri, kupungua uwezo wa kumbukumbu na kujifunza vitu vipya. Lakini wapo wanaokabiliwa na mfadhaiko na matatizo ya afya ya akili kutokana na kulazimika kuhama ama majanga ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kuongezeka kwa joto pia kunaweza kusababisha kuchafuka kwa hewa na pia kusababisha mshituko wa moyo, kiharusi na maradhi mengine ya moyo. Na mafuriko nayo yanaweza kuchafua mfumo wa usambazaji wa maji safi na kusababisha maradhi ya kuhara kama kipindupindu kusambaa kwa urahisi. Na watu wanapokosa maji safi hugeukia maji machafu kwa ajili ya kunywa na usafi. Na wanapokosa maji ya kutosha ya kunywa, wengi huathirika mwili kwa kukosa maji na kuibua maradhi kama ya figo, maumivu ya viungo na baridi yabisi. Maumivu hayo ya viungo yanayoambatana na homa, kichwa na kutapika pia huwa ni dalili za maradhi yanayoletwa na mbu anayesababisha homa ya dengue, ambayo kulingana na shirika la afya duniani WHO imeongezeka mara 30 katika kipindi cha miaka 50. Wakati maeneo yaliyokuwa na hali ya baridi yakianza sasa kuathiriwa na joto, maradhi yanayosambazwa na wanyama kama mbu pia yanaongezeka. Kiasi cha watu bilioni 2.2 wanaishi bila ya kuwa na uhakika wa kupata maji safi, wakati bilioni 3 wakiwa hawana vifaa muhimu vya kusafisha mikono. Kulingana na shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa, mwaka 2017 zaidi ya watoto 1300 walio chini ya miaka 5 walifariki dunia kila siku kutokana na kuharisha na ukosefu wa maji na hali ya uchafu. Shirika hilo linasema hali itazidi kuwa mbaya iwapo jamii haitajizuia na kusababisha ongezeko la joto ulimwenguni.
Asante Lilian. Jamii ya watu wenye uziwi nchini Tanzania imetajwa kuwa bado inakabiliwa na umasikini kutokana na vikwazo vya kuwasiliana na jamii licha ya sera nchini humo na miongozo ya kimataifa kubainisha usawa wa kifursa kwa kundi hilo. Mengi zaidi anasimulia mwandishi wetu kutoka mjini Dar es Salaam, Hawa Bihoga.
Kwa mujibu wa chama cha watu wenye uziwi nchini Tanzania CHAWITA, viziwi wengi bado wanaishi chini ya mstari wa umasikini kutokana na kukosa rasilimali zinazoweza kuwasaidia kuukabili umasikini, ikiwemo stadi za kuwasiliana na jamii zao pahala pa kazi, hatua ambayo inawatenga na fursa mbalimbali za kiuchumi zinazojitokeza. Baadhi ya viziwi niliozungumza nao wanasema licha ya uwezo walionao katika kufanya shughuli mbalimbali za kujipatia kipato, bado wanakabiliwa na changamoto ya kuwasiliana ndani ya jamii, hatua ambayo inawakosesha kushiriki katika shughuli za maendeleo, hivyo kusalia katika utegemezi licha ya ukweli kuwa wanao uwezo wa kujishughulisha kiuchumi. Ana Gugu na Abdallah Mkoga wananiambia kupitia mkalimani wao Bi Susan Mtui.
Ninaitwa Juma Abdalla. Kazi zipo, lakini viziwi wanashindwa kuwaajiri kwa sababu ya shida ya matumizi ya lugha ya alama. Kwa hiyo mimi nikaambiwa hatuwezi kukupa kazi, kazi zimekwisha. Kwa hiyo nikawa nakwama kwa sababu hiyo. Jina langu ninaitwa Ana Gugu. Kwa Kwenye kituo kipya ambacho cha mabasi Mbezi, taarifa itolewa, lakini mimi kama kiziwi sikupata hiyo taarifa kwa sababu mawasiliano hakuna. Kulikuwa na vibanda vya biashara, watu wameambiwa kupeleka maombi, lakini mimi sikuweza kupeleka maombi kwa wakati husika kwa sababu nimechelewa. Hiyo ni changamoto mojawapo.
Sheria ya watu wenye ulemavu nchini Tanzania katika kifungu cha 6B inabainisha kuchukizwa na aina yoyote ya ubaguzi miongoni mwa watu wenye ulemavu na kuweka usawa katika shughuli za kiuchumi ikiwemo ajira. Lakini taarifa ya watu wenye ulemavu iliyotolewa na shirikisho la watu wenye ulemavu SHIVYAWATA inabainisha kuwa asilimia 65 ya watu wenye uziwi walipata lugha ya kuwadhalilisha pale walipoamua kutafuta ajira ukilinganisha na makundi mengine ya walemavu. Ebetha Ali ambaye ni mkazi wa Manzese jijini Dar es Salaam ananiambia kuwa alikumbana na kila aina ya udhalilishaji pale alipojaribu kutafuta ajira, huku baadhi ya waajiri wakishindwa kumpatia fursa ya kazi kutokana na kushindwa kuwasiliana nao.
Sisi kwa sisi walemavu huwa watu wanakutokea kutufanyia dharau kwa vile hatusikii. Mtu unaweza akasema kitu, mtu anataka kuelewesha na kucheka, yaani dharau.
Shirika la kiraia la kutoa elimu na kuwawezesha kimitaji walemavu la SEFA linasema changamoto ya mawasiliano kwa viziwi bado ni kubwa, hata kusababisha wale waliopata fursa kushindwa kuendelea na kazi ama biashara kutokana na kushindwa kuwasiliana na jamii zao, hatua ambayo inalifanya kundi hilo kujihisi kutengwa na kusalia katika umasikini. Gerard Mpangala ni mrakibu wa mradi wa walemavu katika shirika hilo.
Kiukweli, kwa watu wenye ulemavu kutokusikia, hata namna yao kufanya mawasiliano iko tofauti kidogo. Namna ukiongea naye lazima muwe mnaangaliana, ili awe na uwezo kuona sura yako na kusoma mdomo wako. Huwezi kuongea kwa haraka haraka kama unavyoongea na mtu ambaye Mungu alimbariki uwezo wa kusikia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji uvumilivu na inahitaji moyo wa kusaidia na kutambua kwamba binadamu tuko tofauti.
Licha ya kundi la watu wenye uziwi kuhisi kutelekezwa katika kushiriki shughuli za kiuchumi kutokana na kushindwa kuwasiliana na jamii zao, mkataba wa kimataifa wa haki na fursa kwa walemavu ambao nchi umeridhia unabainisha usawa kwa makundi yote katika kupata ajira, huku sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 na sera ya taifa ya elimu mwaka 2014 zikizungumzia usawa miongoni mwa jamii. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.